Waende wakapokelewe kwa hili, wakapokewe kwa hili, na waende wakapone kwa hili.
Kwa kweli. Kwa jina la Yesu.
Anakwambia umesema mfanyakazi wake kamtie mimba ili afukuzwe, wewe utapata katoto kule katakufuata. Hizo ndio kanuni za shetani, kwamba hata nisipokwenda kutoa mahali, mtoto akikua atanifuata tu. Nani wewe pungwani aliyekwambia kwamba kuna neema kama hiyo kwa Kristo?
Amina.
Kanuni za shetani.
Ndio.
Lakini Mungu anasema usizini.
Kwa kweli.
Hivi niko na watu wa Njombe? Njombe, Njombe, Njombe. Madhabahu zimewashika watu wa Njombe pasipo kujitambua, zimewashika toka enzi wakitembea katika damu zao zikiwafuatilia. Maana ndio maana Mungu anasema pale kwamba wewe tangu kuzaliwa kwako ulichukiwa. Hakuna anayefurahia wewe mtoto wako akue wakati yeye ni tasa.
Ndio.
Na tasa siku zote namfananisha na mtu asiyemjua Kristo. Hey!
Yes.
Haleluya.
Amina.
Tasa ni yule ambaye hana Kristo ndani yake.
Amina.
Ile ni mifano. Ile ni mifano. Lakini tasa ni yule ambaye hajamjua Kristo, kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake na anaweza kuondoa utasa wake.
Amen. Amen.